Sababu ya huruma na rehema zake ambazo aliachilia juu yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo siku ya leo just continue and go straight to the word of God ile angetaka tushare siku ya leo. Bwana asifiwe. Because he's a faithful God, a good God, a wonderful God. Amekupenda na upendo wa ajabu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu moja ambaye hatuko supposed kusahau, ya kwamba upendo ule ambao uko juu yetu wa Mungu ni upendo wa ajabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tuendelee na kujiachilia kwake, wacheni tuendelee na kujiachilia ama kusurrender kwake, because that's all he requires of us. We surrender. Tumeambiwa asubuhi tuenende kwake kwa ukweli na kwa roho, na tujue kwamba roho yeye ni msaidizi wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujiachilieni kwake, tukubalini msaidizi atembee nasi. Bwana asifiwe. Nasi wakati ambapo tunaendelea na kukubali, wacheni tujue ya kwamba hatuna jukumu nyingine isipokuwa kutenda kama vile yeye alisema tutende. Hatuna jukumu nyingine kama kuenenda kwake. Alisema niombeni, bisheni, nitafuteni. Akasema ni kutafuta uso wake. Period. Bwana asifiwe. Hatuna jukumu lingine. Hallelujah. You see, the problem is, wana wa Bwana, wengi wetu ama sote kama wanadamu tuko na weakness ya wanadamu, tuko na udhaifu wa wanadamu. Tunatembea kwa kufikiria kwetu, kwa kuona kwetu, kwa kudhania kwetu, but kuona kama vile Bwana anataka tuone, kukaa kama vile Bwana anataka tukae, sometimes inakuwa ni jambo ngumu. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo tutaweza, wakati ambapo tutasimama kama vile Bwana anataka, tutatoboa na tutaitika watu ambaye waliyebarikiwa. Siku ya leo we shall go and see the life of mtu mmoja ambaye anaitwa Yakobo. Bwana asifiwe. Na tukiangalia Yakobo alipozaliwa, tunaona ya kwamba walikuwa pacha, Yakobo na Esau. Bwana asifiwe. Na yeye Yakobo sio yeye alikuwa alizaliwa kwanza katika wale mapacha. Yule ambaye alikuwa wa kwanza ilikuwa ni Esau. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inatuambia jambo moja. Wakati ambapo Esau alikuwa anazaliwa, Esau kutoka, yeye Yakobo alitoka amemfuata na amemshika mguu. Praise the name of the Lord. So imagine ni kuzaliwa anazaliwa, hata hajachukua pumzi, lakini akitoka already anafuata huyu firstborn na ameshika uniachi. Amen. Ameshika mguu wa ndugu yake ambaye ni wa kwanza na uniachi. And think of it. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliongea na watumishi wake wengine na anawaambia hivi, ati kabla hata sijakuweka kwa tumbo ya mama yako nilikufahamu, nilikujua, nilikuita. So hata kama hatujachukua pumzi, ile nafsi, ule wewe huwa tayari ako ndani ya tumbo ya mama. Amen. Amen. Ako already ndani ya tumbo ya mama. So hapa Yakobo, Esau wanazaliwa. Esau yuwatoka kwanza, Jacob yuko nyuma ameshika mguu. Karibu amrudishe nyuma, yeye akuwe ndio wa kwanza. Na si ati ya kwamba hakung'ang'ana. But at the end of the day alienda na akang'ang'ana na akamnyang'anya huo urithi ambaye alikuwa anafuata wakizaliwa. Halo? Bwana asifiwe. Alimdanganya na chakula na akamwambia niko na njaa, akamwambia basi kama unataka nikupatie chakula na wewe niachie urithi. Ambia hiyo tu. Esau hakuona seriousness, hakuona ni kama itatimia, lakini akamwambia sawa, akakubali. Yakobo, patie yeye chakula, akamokimo mpatie. Jamaa akaketi chini kula. Hakujua hii jamaa ambaye ilikuwa impata akizaliwa alikuwa ameshika mguu. Na I think that name ina meaning kama hiyo ya kuwa ya kutoka amemshika mguu. I will go and find out what it means.
Which one?
Jacob,
Jacob is a con man.
a con man, but somehow kuna meaning nyingine deeper ya yao ya
He's the father of the Jacobites, the pirates.
okay. Okay. Bwana asifiwe. Hallelujah. So that name alipotoka ameshika mguu wakamname after hiyo kutoka Ameshika ndugu yake miguu. Finally alimnyang'anya urithi. Praise the name of the Lord. You might be wondering, ama labda unashindwa kwa nini naongea kuhusu Jacob. Jacob hapa alipochukua urithi na akatoroka, akiwa njiani bado alikutana na Mungu. Na alipopatana na Mungu akafunguliwa stairs. Alisema na akamwahidi Mungu, Baba, ukinibariki mimi Mungu nitakuwa nikikupatia tithe yangu. My tenth of every earning I will be giving you. Imagine, si kitu alikuwa amefunzwa, but akaanza. Yeye alikuwa sharp sharp huyu jamaa. Kwa hivyo akaanza relationship yake na Mungu na akampromise Mungu, so long as you bless me God, nami nitakuwa nikitoa fungo langu la kumi, nitakuwa nikipatia kila tenth ambayo nitakuwa nikiearn. He promised his God. So Jacob alitembea na Mungu kwa njia pekee isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. And at the end of the day, this very Jacob ndiye alitembea na wanawake na akawapeleka Misri na akarudi akawatoa kule. Praise the name of the Lord. So let's look at Jacob. Tunaangalia katika Mwanzo 32. Kuna jambo nataka tusikize siku ya leo. Katika Mwanzo ama Genesis 32, kiambĩrĩria 32. Hallelujah. Let us look at Jacob. At 32 we start verse 9. Let's start from verse 9 kwa sababu hatuwezi enda sana in depth. Utaenda usome. Na mimi utaka tukiendelea na tukisoma neno. Rudi nyumbani, soma lile neno. Mafunzo ambayo umeshika siku ya leo, omba na hilo neno. Omba na yale mafunzo. Jishikie. Wacha kusikia tu na unaitupilia kwa hewa na inakwisha. Mlihubiriwa nini? Unapeana hiyo na maneno inaisha. Wacha hili neno ambalo unapewa hapa kila siku wakati tumekutana, wacha inakuwa jambo ambalo tunafuatilia wiki mzima, unaomba na unasimama vile. The next Sunday ukikuja utakuwa mtu ambaye ameshapanda another step kuliko ile ulikuwa the previous Sunday. Katika Jacob, katika Mwanzo 32:9 tunaambiwa nini? Hapa Jacob amekutana na Esau. Sasa ni kurudi, anarudi, ameshaenda kwa anko. Huko kwa anko amechezwa, alipatana na mwingine mgumu kumshinda anko. Anko hakutaka kujua. Alipenda msichana moja na akajua nani, nitakucheza na utaoa wote, utaenda na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile alicheza pande hii, alienda akapatana na anko. Anko naye hakutaka kujua. Hata alikuwa anamcheza na hata akifanya kazi sana anamuibia zile vitu amekuwa wakuani. Mpaka ikafika mahali akaanza sasa kuhepa. Bwana asifiwe. Na bado anko alimfuata, akampata njiani, wakasikizana na akamwacha na akarudi. So akaenda nyumbani, alikuwa sasa amerudi kwao nyumbani na baraka yake na yale yote alikuwa nao, na mabibi na ng'ombe na mbuzi na nini zote ako nazo. Tajiri anarudi sasa. Bwana asifiwe. So on the way back akaambiwa ya kwamba Esau amejua unakuja na iwaja. Sasa uoga ukamwingia, amekumbuka aliwacha amemcheza Esau na ndio maana alitoroka. Bwana asifiwe. Na sasa amejua huyu jamaa yuaja kunimaliza. Na kwa hivyo sasa hapa ni kupanic, amepanic, uoga umemwingia na akaanza kunena. Bwana asifiwe. Tusomee 9 inasema nini?
Ningĩ Jakubu akĩhoya akiuga ũũ: We Ngai wa baba Iburahĩmu, o we Ngai wa baba Isaaka, we Jehova ũrĩa wanjĩrire ũũ, atĩrĩrĩ, coka bũrũri wanyu na kũrĩ andũ anyu, na nĩngũgwĩka wega.
Ehe. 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 Ehe.
Ũhoro ũcio wa tha ciaku ciothe iria ũnjiguagĩra-rĩ, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo o na ĩmwe ciacio, kana gwĩkwo maũndũ maku mothe ma kwĩhokeka marĩa wĩkĩte ndungata yaku.
Ehe. Ehe. Yes.
Nĩgũkorwo ndaringire rũũĩ rwa Jorodani ndĩ o na rũthanju rwiki, na rĩrĩ, rĩu nĩ nduĩkĩte ikundi igĩrĩ.
Ehe. Mm.
Ndagũthaitha honokia he mũrũ wa maitũ ũcio ti Esau, nĩ ũndũ nĩngũgwĩtigĩra, nĩgetha hihi ndagoke o ahũre niĩ mwene hamwe na atumia aya na twana twao.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Tondũ wanjĩrire ũũ, ti-itherũ nĩngagwĩka wega, na nĩngatũma ciana ciaku cingĩhe o ta mũthanga wa iria rĩrĩa inene, ũrĩa ũtangĩtarĩka nĩ kũingĩha.
Mm. Mm. Bas, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa kuwa amepanic na amejua adui yuko pale, ndugu yake anajua kile walikuwa wametenda, na kwa hivyo alikuwa wako, wanajua wako na uadui na yeye, na kwa hivyo yule akija, yeye alikuwa shaogopa. Kwa hivyo akarudi wapi? Kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akarudi wapi? Kwa kimbilio. Akarudi wapi? Kwa tegemeo. Akarudi nani? Kwa egemeo. Yule ambaye yeye hutegemea siku ya mashida zake, yule ambaye yeye hukimbilia wakati wa vita, yule ambaye anajua he is his protector, yule ambaye anajua who he is to him. So hivyo akamuomba, akamwambia nini?
Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu
E Mungu wa baba yangu Ibrahimu,
na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema.
Bwana asifiwe. Akamwambia, kumbuka baba, wewe ndio umenikuta kule, umeniambia nirudi kwa watu wetu, kwa jamaa zetu, na utanitendea mema. So anasema wewe baba yangu, Mungu wangu, wewe ndio umeniambia nirudi. So he went back to his God. Hallelujah. Alirudi kwake kunena na yeye. Na anaendelea na kumwambia nini?
Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako.
Sistahili. Umenibariki, umenifanyia mema, niko na kila kitu, mimi ni tajiri leo, sistahili. Hakika vile umenifanyia Mungu, I am not worth it. Amen. I am not, I do not deserve this. Si ati mimi ni mzuri hivyo, na hakika Mungu umenitendea. Haleluya. Sistahili hata kidogo. Mimi mtumwa wako. Na anaendelea na kusema nini?
Maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili.
Bwana asifiwe. Naomba nilivuka Yordani akitoroka nani? Esau. Kwa hivyo alikuwa na kafimbo. Hata pale wakikutana na Mungu na wakikubaliana naye huko jangwani, alikuwa na kafimbo. Na nikavuka Jordani na kafimbo peke yake. Sasa this time nimevuka Jordani si kafimbo peke yake. Anaendelea na kusema nini?
Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana.
Bwana asifiwe. Nilivuka peke yangu mimi na fimbo. Sasa niko na vikundi, makundi, si watoto, si bibi wa bibi, si mali. Sasa sirudi mimi nikiwa Jacob peke yangu. Haleluya. Sasa navuka mimi nikiwa na kitu, nikiwa na vitu which I do not deserve, but I have them. Sasa mimi nakuomba jambo moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Uniokoe sasa na mikono ya ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Haleluya. So he went back to his father. Akamuomba Mungu, akamsihi. The way yeye anatuambia kila siku, njooni kwangu. Biblia imeniambia yeye husema, njooni kwangu tutetanishe. Come and reason with me. Here he is reasoning with him. Ana reason. Amen. Sifai. I do not deserve. Nilivuka na kafimbo, hajasahau. Hakuwa na chochote. Hajasahau alikuwa na kafimbo peke yake. Hajasahau alikuwa na adui, alikuwa anamkimbiza. Haleluya. And that is why Biblia hutuambia usije ukasahau mahali Bwana alikutoa. It's a very dangerous thing to find yourself ushasahau vile ulikuwa. Na wengi sisi usahau. Amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri Biblia inaniambia uangalie nyuma, ujue kule Bwana alikutoa. Ukumbuke nini alikutendea. Ni nini hiyo ilikuwa kwako impossible? Ni nini hiyo kwako ilikuwa haiwezekani? Ni nini hiyo ilikuwa chukizo kwako?
Ambaye Bwana alikuondolea. Hapa yuwakumbuka na yuwamwambia Bwana, hakika Bwana, deliver me, I pray thee, from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear him, lest he will come and smite me and the mother with the children. Amen. Bwana asifiwe. Hata hapo anashtuliwa na mali kama kuwa ya kwamba watamaliza. Na hapa tunaambiwa kuna mahali amefika mahali mpaka amekatanisha makundi mbili na vitu zingine akaweka kando ili amtumie Esau. Bwana asifiwe. Namba 12 tunaambiwa nini?
Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika, kwa kuwa mwingi.
Anamkumbusha Bwana neno lake. Bwana asifiwe. Anamkumbusha Bwana neno lake. Na hiyo ndio responsibility yako wewe Mkristo, si yale unajua. Jukumu yako ni kusimama na neno la Mungu. Ni nini Mungu amenena kukuhusu? Ukipatana na adui, ukipatana na magumu, ukipatana na magonjwa, Baba amenena nini kuhusu hilo jambo? Amen. Hapa imefika mahali anamkumbusha Baba, uliniambia, wewe ndio ulitembea nami, wewe ndio ulinivukisha. Haleluya. Mimi si stahili, lakini tazama adui anaendelea na kumwambia nini? Nawe ulisema hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika, kwa kuwa mwingi wewe ulisema. Bwana asifiwe. So hasemi mimi Baba nina deserve, anamwambia wewe ulisema, and because you said so, that's why nimerudi kwako. Tazama hapa niko katika hatari, lakini kwa sababu wewe ulisema, ndio maana mimi naja kwako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So Jacob goes to the Father, kwa Baba, na ananyenyekea pale. Bwana asifiwe. So tukaenenda katika hiyo, tuendelee chini. Let us go to 20, 22. Nataka turuke kwa sababu hatutaenenda kwa yote. 22 tunaambiwa nini?
Naguo ũtukũ o ro ũcio Jakubu agĩũkĩra, akĩoya atumia ake erĩ na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ-a-nja, o na ciana ciake 11, akĩringĩra iriũko rĩa Jaboku.
Ehe. Ehe.
Agĩgĩthiĩ nao akĩmaringia karũũĩ na akĩringia indo ciothe iria aarĩ nacio. Nake Jakubu agĩgĩtigwo wiki. Naho hau hagĩgĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhoota, akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũka gĩtina-inĩ, makĩgiana. Mũndũ ũcio agĩkiuga atĩrĩ, "Ka ndĩthiĩre amu gũgũthera." Nake Jakubu agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, "Ndingĩkũreka ũthiĩ tiga o ũndathimire." Mũndũ ũcio agĩkĩmũũria atĩrĩ, "Wĩtagwo atĩa?" Nake agĩkĩmwĩra, "Njĩtagwo Jakubu." Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, "Ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩĩtagwo Isiraeli, nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Ngai o na andũ na ũkahootana."
Wamiro hau. Bwana asifiwe. Tuendelee brother.
Akaondoka usiku ule, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatoa, akawavusha mto, akavusha vyote alivyokuwa navyo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameanza kujipanga. Si adui waja. Sasa nianze kujipanga amuondokee adui. Bwana asifiwe. So ameanza kujipanga. Naona anavukisha, anapeleka pande hii na pande hii, because yeye bado anaogopa ule adui. Yes, ameongea na Mungu. Yes, anaenda na kwa sababu lazima aende, but akaanza kama kujiorganize. Kama watashikwa pande hii, basi yeye amalizwe yeye peke yake, watu wake, bibi na watoto wa escape. Number 23 tunaambiwa nini?
Akawatoa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo.
Number 24.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana na yeye naye mweleka hata alfajiri.
Yakobo akabaki peke yake, akakaa peke yake Yakobo. So akaondoa watoto wake, wafanyikazi, everybody. He remained alone. Kama ni kufa ni kufa, na akabaki yeye peke yake. Lakini siku hiyo hiyo, kumbuka alishaomba Mungu, alishanena na yeye na akareason, wakateteshana, makiaraniria na Ngai. Amen. Na akaanza ya kujipanga, kujitayarisha. Bwana asifiwe. Halo? Bwana asifiwe. So akajipanga, akajitayarisha. Haleluya. Na Yakobo akawa yuko ready. Anything can happen. But tunaambiwa ya kwamba naye ikawa nini? Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Reso. Kukawa na jamaa akaja wakaanza kureso na yeye, achana na mimi sikuacha. Wakareso, wakaburubishana huko. Bwana asifiwe. Alibaki peke yake, familia imeenda, he's all alone. So here comes somebody, mtu haoni, mtu hakuachwa pale, mtu hakuwa anajua. Bwana asifiwe. Sasa huyu wakashikana na yeye, wakapelekeshana usiku mzima. Niache sikuacha, wakapelekeshana. Bwana asifiwe. Naambiwa ni mweleka reso, wakareso. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakareso hata alfajiri, until the breaking of the day. 5, sijui ni kaa 5 ama ilikuwa 6 ama ilikuwa saa ngapi, which is the breaking of the day, I don't know. Haleluya. Number 25 anatuambia nini?
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja, sorry, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Bwana asifiwe. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, nani aliona hashindi? Huyu jamaa ambaye alikuwa na wrestle naye usiku. Akaona hiki kimtu kiniwachi, nilikuja kumtisha ni wrestle naye hawachi. Haleluya. Yakobo hamwachi, wana wrestle, huyu anataka kumwachisha aende awapi? Na Yakobo bado anang'ang'ana. Hey! Alipoona haka kama mtu akaniachi, akadecide kushika wapi? Tunaambiwa alishika nini? Alimguza
Panapo uvungu
panapo uvungu wa paja lake. Bwana asifiwe. Then he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni thigh mahali imeshikana na hii, akashika hapo na akajua hapa nikishika kijamaa kitaniachilia. Oh, haleluya. Atasikia uchungu na hataweza kusimama tena kupigana. Hapo ndio alishika. Bwana asifiwe. Uvungu wa paja lake ukateguka, uvungu na paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Kwa hivyo akateguka. The thigh was out of joint as he was wrestling him. Thigh ikawachana na joint. Twa! Kabaki hip na joint hakuna sasa, sijashikana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yakobo yuko tu, asikii uchungu jamaa. Bwana wewe anajua kule kuna kufa. Sasa huyu umekuja kung'ang'ana na mimi, sijajua ni nani na sikuachi, na ni usiku ulikuja, ungekuja mchana. Sikuwa hata kama ninasikia uchungu tigogotiga. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kijamaa wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. Ai, jamaa akasema hapana, huyu mwenye kuja usiku. Akashika akajua acha ni disconnect kidogo ili uniachilie nikuache. Lakini tunaendelea na kuambiwa nini?
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema,
Yaani alikuwa hataki wapigane kama kumepambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ai, lakini sometimes ni vizuri kuwa ndani ya roho. Kama ni mimi nikisema ni kishetani, shindwe pepo, shindwe pepo. Ona, huyu mtu yuko katika roho, ameshinda akiongea na Mungu. Hapa kuna mtu amekuja usiku ameng'ang'ana na yeye. Sasa jamaa amemshika mguu, mguu umeachana hip na mguu. Sasa tena amemwambia, we niache bwana. Akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Hey, mwangaza unakuja. Akasema sikuachi usiponibariki. Oh, ndoratiga. Kwa hivyo Jacob, he must have been in the spirit in such a big way. Mundu uyu arĩ kĩroho-inĩ na njĩra nene. Ndakomaga kĩroho. Because hakika kama ni mimi, kusema ukweli, kama ni mimi singefikiria hii ni kitu ya kunibariki. Hii ningelaani. Ningeshindisha, ingeshindithirie gũkĩe. Shindwe tukĩrwaga, shindwe, shindwe, pepo ũkire kũngia. Na Jesu we ũkĩte kũnjũraga, shindwe, nĩũgũtũmĩte. Tiguo. Bwana asifiwe. Hivyo ndio tungefanya, yaani kusema ukweli, wewe ungefanya tofauti. Wewe si pia wewe ungeshindithia. Haleluya. This man lazima alikuwa katika kiroho na njia kubwa sana. Kumbuka kule akienda aliambia Bwana, nitakuwa nikitembea na wewe. Na mimi Mungu kile utakuwa ukinipa nitakuwa nikifanya. Naye Mungu akamwambia nenda, nitakubariki. Sasa amemwambia Baba, ulinibariki. It's not that I'm worthy, but you did it. Nilienda na kamkwanjo tu peke yake. Nimerudi sasa mimi nikiwa mtajiri wa tajiri. Na sasa hapa Baba naomba nisaidie adui waje. Yuacha usiwache Baba nimalize. Sasa tena amekutwa usiku. Usiku bado kweli anaona jamaa wanapigana. Ni yeye akang'ang'ana akang'ang'ana. Jamaa anamwambia ni asubuhi bwana, tuachane. Anamwambia sikuachi. Utanibariki wewe. Ukondathima. Ndiragutiga, nduratiga ũguo. Niĩ ndigũthiĩ ũguo. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. I don't know. I don't know. Unajua saa ingine tunakuanga na mauzito na tunashindwa na kusimang'ang'ana kama Yakobo. Bwana asifiwe. Saa ingine tunapatanga mambo tunashindwa na kung'ang'ana kama Yakobo. Tumeambiwa na ndugu alipatana hapa asubuhi akatuambia alipatana na mwingine alikuwa anamuomba 10 bob juzi huko kwa msitu huko alikuwa anataka kujiua. Suicidal lady. Hamjui? Lakini alikuwa akimuomba 10 bob. Alikuwa ananiambia alipokuja nyumbani, I think probably alikuwa akitaka 10 bob anunue tu kamba ajihang. Because alipomuongelesha ndiye mwanamke mwenyewe alirudi kumwambia ukweli. Na akamwambia yeye kusema ukweli mimi nilikuwa nataka kujiua. Bwana asifiwe. Lakini aliweza kumsemesha na kumfanyia mambo kadhaa na mwanamke mwenyewe akawa na akampeleka nyumbani. Bwana asifiwe. But tazama, huyo hangeweza kusimama ang'ang'ane kama Yakobo. Yeye kwanza ni kukosa chakula na kwa kukaa ndio inafanya ajue ati husband amemwacha. Bwana asifiwe. Huyu adui wacha. Hana kwengine, ni home, ni kwao, ni kwa ndugu yake. Lakini anaongea na baba yake. Na anarudi anashikana na huyu ambaye anang'ang'ana na yeye. Anamwambia sikuachi. Hata kama mguu umeng'oa, sikuachi, utanibariki. Haleluya. Haleluya. Sitoki hapa. Baba naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Hallelujah. That should be our prayer. Hiyo ndio ombi ambaye inastahili kuwa yetu. Sitoki hapa usiponibariki. Sina mwingine, sina mahali pengine pa kwenda, sina kimbilio lingine, sina tegemeo ingine, sina egemeo lingine. Wewe ndio tegemeo, egemeo langu, Mungu wangu, siendi, sitoki hapa. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. The way Jacob did. Hatari iko hapa. Ameseparate vitu vyake na watu wake. Sasa yuko peke yake. Hajui kutaendaje. Amekutwa naye hapa usiku. Hajui ni nani, lakini yeye hataki kujua. Yeye akaelewa. Huyu amekuja. Amekuja with a purpose and with a reason. Siwezi ita Mungu mchana alafu saa hii usiku nikutwe na jambo lingine. Huyu lazima awe ametoka kwa Mungu. Na akaelewa hivyo. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe tukielewa, ukiongea na Mungu, ngoja kusikia kutoka kwake. Hata kama ataenda direction gani, wataka kusema sijui kunaendaje. Hapo Yakobo angesema Mungu ameniachilia, hakusikia ombi langu. Lakini yeye hakuona vile. Yeye aliona huyu lazima awe ametoka kwa Mungu. Sikuachi. Kila ulikuja kufanya utafanya. No kinyotiga wa taadima. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacheni tuanze kuwa alert katika kiroho. Hata kama unaona kitu ni ngumu na ni mbaya na ni chungu, katalia hapo, mwambie sitaki kujua. Nimeshawaambia mara nyingi, nishaona saa ingine vile tulishapitianga mambo magumu kwangu. Kuna time nilikuwa namwambia okay, sawa, I know you are able, but you have not done it for me. Lakini mimi naenda na nitasimama mbele ya wateule wako na nitawaambia vile wewe mkubwa na unaweza. Na siku hiyo ninahubiri na watu wanapata Mungu kwa njia kubwa, na mimi naenda nyumbani sijui kutaendaje. Nishawaambia tushakuzwa na tumetoa kuhubiri na bishop na tuko kwa gari, tumetupwa nje, hatutaingia kwa hao, rent hakuna, kaeni nje, sawa. Na tunaenda hapo shop hapo kwetu hapo na tunasimamisha gari. Hao nawauliza na wale wako kwa nyumba je? Hao watalala huko. Na nyinyi na sisi tafuteni lodging mlale. Naona aibu mwenye kutuambia hivyo. Sio mwenye nyumba anatuambia, ni wale wamepewa kazi ya kuchunga huko. Bwana asifiwe. Ndiye anatuambia tukatafute lodging. Because I even asked the owner later nilipompigia. Akaniambia si mimi nimemwambia hivyo. Good thing is nilikuwa nimeongea na Mungu na nikamwambia I know you are able. Na kukawa na muujiza wa ajabu because yeye bishop kuna pesa nilikuwa ziko mahali. Nikamsema sasa hawa watu katika hii time haiwezi nipatia, akaniambia wataweza enda. Na nikaenda na nikawa nimeshapewa na check iko bank. So that time nikiongea hata na mwenye nyumba, I was speaking waiting for a check to clear. Bwana asifiwe. So yeye mwenye nyumba akaniambia, that man we worked with in the bank, he was my boss Barclays. Akaniambia mimi sijawaambia huyo mtu hivyo. So he called them na tukaenda mbio, tumefunguliwa na watch, tukaingia basi na tukalala barabarani. Bwana asifiwe. But the previous few months nilikuwa nishaongea na Mungu hivyo, tunasema Baba ndikuma nginya undathime, you're able. No ngienda Baba no undihire nginya mwaka. Bwana asifiwe. That particular time there was somebody who was assisting once in a while kutulipia rent. Nikaambia, nikatuma one of my children, nikamwambia please mwambie fulani asilipe tena, because hata najua anafinyika. I understood hata naye anafinyika. Ambia no, we are not going to depend on that man. Endo mwambie asitulipie tena. Bwana asifiwe. Na akawa relieved because it was too much. Bwana asifiwe. So nikasema this God who I preach, this God who I am telling his people he's able, he's going to be able for me. Nimwambia Baba, najua unaweza. Najua unaweza. Na Baba nitaenda na nitawaambia unaweza. Na we got a breakthrough in a very big way. Bwana asifiwe. Na hakika from that time Baba hiyo njia alikomesha na ikawa ametengeneza njia. Bwana asifiwe. Na akatengeneza njia, brother akapata job ya ajabu ya muujiza, tukaende ya muujiza sababu hata haku apply, ashawaambia hapa yeye haku apply job. Aliitwa tu. Hello, are you Kevin? Yes, come. Ametoka pande hii kibarua bank, wakamwambia stop kidogo kwa sababu hata akifikisha 6 months they'll force him to itakuwa lazima wampatie kazi by force. So akamstopisha hiyo weekend. By the next week wanamuita end of the week arudi. Wakimuita already anawaambia niko job, namsahau. You are here on Saturday, yes. Now you are working somewhere else, yes. Na hiyo ya huko yes, anaenda anapigiwa, ni Saturday hiyo hiyo ndio unapigiwa.
Kule sasa yuko anapigiwa hiyo Saturday ambaye banki inamwambia stop, anapigiwa anaambiwa you so and so, yes, can you come here? That Monday he goes huko sasa Nairobi International School. That Monday he goes, huyo mwalimu mwenye shule anamwambia nimepewa recommendation na 1 2 3 people about you, we want you here as our science teacher. Aha. Na siku hiyo hiyo anaambiwa walimu wanakutana, ni mkutano ya walimu, can you go and join them because we are already on pay today Monday. Already amelipwa, already salary ya Monday inalipwa na hata wajaandikiana na shule yenyewe. Haleluya. Baba naomba nibariki, sitoki hapa usiponibariki, sitoki hapa usiponibariki. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe tukikatalia hapo. Wacha kuangalia wananionaje, watanisemaje. The moment utakatalia hapo kama Jacob, God will make a way for you. Where there seems to be no way, there will be a way. Mahali pako na ugumu, ugumu utaondoka. That impossibility will not be an impossibility anymore because he is the God of the impossible. Amen. Bwana asifiwe. Kile unaona kama ni mlima tu, watu wengine ndio wanakweanga hiyo mlima, wewe utajipata ukiwa pale juu, hata hakuna effort ya kupanda. Haleluya. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So mwana wa Bwana, we are looking at the life of Jacob. Jacob katika hatari, but here he is. Hallelujah. And he said, let me go for the day break. For the day breaketh. And he said, I will not let thee go except thou bless me. Amen. Number 27 nasema nini?
Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Ndio maana Gĩkũyũ verses icio cierĩ. 27, 27, 28. 27 and 28.
Mũndũ ũcio agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩĩtagwo Isiraeli, nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Ngai o na andũ na ũkahootana.
Bwana asifiwe. So huyu mtu ambaye walikuwa wameshindana na yeye mieleka, anamuuliza waitwa nani? Bwana asifiwe. Wewe waitwa nani? Jina lako ni nani? Akasema Jacob. And he said to him, what is thy name? And he said Jacob. Naye akamwambia nini? Akamwambia jina lako utaitwa tena Jacob, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. So hakuwa ameshindana na watu peke yake. Halo? Bwana asifiwe. Hakuwa ameshindana na watu peke yake, bali pia alikuwa ameshindana na Mungu. So at times unaweza kuwa unaona ni kama kugumu, kumbe ni Mungu pia anakujaribu. Kumbe Mungu ndiye amekuwekea huo uzito, aone kana kwamba utamwamini na uruke, aone kama utamwamini na uendelee na kusimama. Bwana asifiwe. Because ameambiwa, amesema nini? Ati ni kwa sababu umeshindana na nani? Yakobo, jina lako itakuwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nao ukafanya nini?
Na watu kushinda.
Umeshinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kushinda, kunaye kushinda.
Ya nini? Umeng'ang'ana, umeshindana na Mungu na hata watu na ukashinda, huku give up, hukuweka mikono chini, umeendelea na kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa nitakuita jina lingine, nitakupandisha jina lingine. Namba 28 inasema nini?
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
29.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko.
Oh, haleluya.
Amen.
Bado hajamuacha. Hata kama amembadilishia jina, bado yuko alert kiroho. Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu tuamkeni sasa, tusimame vema kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuachakeni kuachilia tu vitu namna hiyo. Tuachakeni kutetemeka, kuogopa. Rudi kwa Bwana. Mungu ni wewe hapa. Na kama ni wewe Baba, nashukuru. Hata kwa haya napitia mazito nashukuru, maana mimi najua kesho nitashinda. Nitaamuka with a new result. Nitaamuka na ripoti nyingine mpya. Dunia itajua kwamba wewe Mungu wangu, wewe ni Mungu kweli. Kwa yale matendo wataona umenitendea. Oh, hallelujah. Sijali Baba, as long as I'm on your side. Praise the name of the Lord. Baba, umeniambia vizuri katika neno, if you are on my side, hakuna ataweza. Kwa hivyo haya napitia, najua ni kwa muda mfupi, na wakati unafika nitatoa shuhuda ya matendo yako. Kwa sababu tunaambiwa akasema nini? Yakobo akamuuliza akasema, niambie. Umesoma hapo 29. Niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini wauniuliza jina langu? Why? Wachana na jina langu. Wacha kushinda ukitaka kujua jina langu. Haleluya. Hii ilikuwa tu ni mtihani kidogo.
Amen.
Akambariki huko. So Jacob was blessed of God. Haleluya.
Amen.
Saa hiyo dakika hiyo hiyo yote inaendelea. Adui yuko wapi? Njiani. Ule ambaye alikuwa anaogopa. Amen. Ule ambaye alikuwa amemtetemesha. Ule ambaye alikuwa amenyang'anywa urithi. He's panicking. Na sasa hapa yuko busy wakiongea na God. Amerestle na yeye, wameng'ang'ana. Sikuachi mpaka unibariki. Siendi. Sikuachili. Hata ukinivunja wapi, vunja mifupa zote, mimi sikuachi. Mpaka uache umenibariki. Nimechoka. Sitaki tena kupitia maisha kama hayo ya kukimbia. Amen. Bwana asifiwe. Nibariki. And he blessed him there. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Na tunakuwa he called the name of that place Peniel. For I have seen God's. It's Soma 30.
Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩnyonanĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ, na ngacoka gũtũũra muoyo. Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra agĩkĩra hau Penueli na kũgũrũ gwake nĩ kwamũthuithagia. Na tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩrũma mũkiha ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa gĩtina gĩa kũgũrũ o na ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ũcio aahutirie Jakubu gĩtina gĩa kũgũrũ mũkiha wa rũhonge-inĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Soma brother.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Bwana asifiwe. Pale mahali Jacob akapatia jina. Akasema ni kwa nini ameipaita vile? Maana amepatana na uso wa Mungu ana kwa ana and he's still alive. Bwana asifiwe. He called it, and for I have seen God face to face and my life is preserved. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni kila mmoja wetu tuwe na jukumu ya kushika Mungu na kukatalia pale. Doesn't matter what you're going through. Hatuonangi wale wengine kwa Biblia Wakipitia yale Jacob alipitia. But today we keep on talking about the children of Israel, watoto wa huyo Jacob. Na unajua jambo moja, mtu ambaye anapelekwa height kubwa zaidi na Mungu, huyo ni kama yeye hupitia kitu ambaye saa ingine huwa ngumu kushinda wale wengine. Ushajua hivyo? Ule ambaye anapelekwa heights na mahali pengine mbali. So tuwacheni kuangalia kile mimi napitia ni compare na ule ama na ule, because mimi sijui ule vile wanapelekana na Mungu. Wacha kutembea na Mungu vile watu hufanya ama watu huenda. Wacha iwe ni relationship yako wewe na Mungu. Amen. Wacha iwe ni wewe na Mungu wako. Hapa mabibi wajakazi wale walikuwa wamezaa, hakuna ule alisimama, wote alikuwa ashapelekesha waende, si ndio? Akabaki yeye peke yake na Mungu, washikane waongee, na mimi sikuachi Mungu wangu mpaka unibariki, because alijua so long as mimi niko blessed, hakuna ule atanilaani, hakuna ule ataniguza, adui hataniweza, hawataniguza. Because tunaona Biblia ikituambia hata aliporudi kupatana na Esau, yeye alipitisha Esau ampatie mali amhonge. Esau hata alikataa mali yake, already yeye alikuwa na mali yake. Ambia sikuwa nataka brother, nilikuwa tu nakuja mimi kukulaki. Kiuoga kilikuwa kimemshika akidhani ndugu yake anakuja kumuua. Kumbe ndugu amefurahi, Mungu ameshamweka upendo ndani yake. Haleluya! Mungu hubadilisha hata adui wanaanza kukupenda, wanakuinamia, wanafurahia hata wakutengezee pati, na wewe bado unaishi umewaogopa. Yeye ndio hubadilisha mioyo yao. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jukumu yetu ni kukatalia pale kwa Bwana. Sitoki mpaka unibariki. Hata kama ni kufunga, wewe endelea ukifunga, watu waonekana wewe ni mwenda wazimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha watu waone kama wewe kichwa yako iliruka. Nakumbuka nilipoonja Mungu the first few days, nilifast mpaka ilifikanga wakati najiuliza, am I eating or am I fasting? Kijana yuko hapa ule firstborn. Siku ingine akaniambia, no mom, now stop. Because you grow so thin. Amen. Alinisomea. Hey, mom, now hapana. Amen. But niaje ikuma mako nibariki. Siendi. Siendi. Naenda, naenda, naenda. Mpaka saa ingine nilikuwa najiuliza, am I fasting or am I eating? Because nikaa nimezoea sasa kukaanga bila kula. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni tukatalie kwa Bwana. Mwambie mimi sitoki. Haleluya. Sitoki. Na usitake kujua mwingine vile anaongea. Na usitake kujua vile mwingine utafutana na Mungu wake. Na usitake kuelewa vile huyo mtu huongea na Mungu. Hapa kuna mambo mengi Jacob ameongea. Amemwambia tu Mungu ni asante. Mimi nilivuka na fimbo nikielekea Jordan, nikivuka Jordani. Umenibariki, mimi favor yako hakika ni ajabu kwangu. I don't even deserve it, but umenibless. Baba, sasa angalia. Hakuwa na mambo mengi. Unajua sisi utafutilia maombi. Mtu uombaje? Hakuna staili ya kuomba. Amen. Kuomba Mungu ni kunena naye. Au baba ukatwaranirie. Amen. Kama vile wewe uongea na mtu. Bishop ametuambia asubuhi, ule mama aliyempata pande hii jana pale kaburi ya Dendero, kaburini na hapo, huyo mama had problems and she was going to, alikuwa anaenda kujiua, but waliananiria. Amen. Wali ni kwaraniria mararanirie ati ni nini? Oh, hivi na hivi. Kwa nini? He. Sasa ukikufa ndio unajua kwa shetani wamekungoja, watakuchoma huko na mume wako ataendelea na kuenjoy na ule mwanamke ako na yeye. Ehe. Wakaongeleshana. But unaona aliongea. Hakutafuta maneno kwa mtu mwingine, niambie huyu aje. Alisema kile kilicho ndani ya moyo wake. Amen.
Amen.
Na hivyo ndio kuomba na kuongea na Mungu. Sio lazima upige magoti utafute Because ukitafuta maneno, you don't mean that. Amen. Wetha ũhoro ũrĩa ũiguaga mũndũ ũngĩ akĩhoya rĩ, ũguo ndũrauma ngoro-inĩ yaku, ũrauma kanua-inĩ ka mũndũ ũngĩ, koguo tiguo ũrahoya, koguo ndũkona anja, tondũ ũraria ũndũ ũiguĩte. Amen. Bwana asifiwe. So what do you do? Speak what is in your heart. Tell him maneno ambayo iko ndani ya moyo wako. Baba, mimi niko na shida aina hii na sijui nifanye nini. Mungu wangu, wewe tu ndio usaidizi wangu na wewe peke yako ndio mimi najua. Tafadhali Baba, nisaidie, niondolee kama nimekukosea, nisamehe. Na let me tell you one thing for sure. Me, my breakthroughs yale nimeshapata na nimewambia mara nyingi ni hiyo. Natembea kwa barabara nikimwambia, I know you can, unaweza. Na Baba, I know. And I am going to tell. Na Mungu wangu hivyo hivyo. And you know when I'm telling him, sina mimi kutoka hapa, napata breakthrough. But kama utatafutilia maneno, because I've seen one thing. Sisi husimama kuomba kulingana na vile mtu mwingine huomba, ama vile tumesikia. Mimi nikishika mic niseme niseme niseme, na mimi nikuja mwingine achukue mic aseme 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 vile wa zile mimi nilitumia ama Mungu mwingine ametumia. Halo, kweli hivyo ni kumuomba? Ni kama kwaya. Hiyo ni kwaya unaimba. Are we together? Hiyo ni kwaya. Kile unataka kumwambia mwambie direct. Na ndio yeye husema njooni tuteteshane. Come reason with me. Haleluya. Mimi Baba, wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Najua mimi ni mtenda dhambi. Lakini Baba, if you are going to tell him, if you mean that, because kuna mwingine anasema ni mtenda dhambi na hataki kujua, anaisema na dakika hiyo ingine akili iko kule anaenda kutenda dhambi. But if you mean hakika Baba nimekuja kwako na Baba nisamehe, nishike tu tutembee na wewe. Baba tu usiniache. Imagine ombi kama hiyo, as simple as that, utaona mtu amepata breakthrough ya ajabu. Na ujiulizange, huyu mtu si alinipata tu church hapa juzi na sasa amebarikiwa. Yeah. Because yeye anaongea na Mungu kutoka hapa. Amemshika, sitoki hapa Baba mpaka unibariki. Sitoki Baba mpaka unibariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sijui kwengine, sijui mwengine, sina mwengine wa kwenda kwake, ni wewe tu Mungu wangu. Hakika Baba usiniache. Ona adui zangu, ona vile Baba wananifanya, ona vile wananisema Baba. Surely Baba watauliza kwani Mungu wake alikuwa wapi? Mungu nikumbuke tu. Amen. Hivyo imetosha. If hauna any more words, don't look for words. Say what is in your heart. Amen. Kile kiko ndani ya moyo, sema hiyo and mean it, na hakika utapata breakthrough. Amen. Bwana asifiwe. Tukatalie hapo, tumwambie ndikuma niĩ tiga ũndathimire, siendi, sina kwengine kwa kwenda mimi na sitaenda. Amen. Hata kama umeenda aje, hata kama kuko kubaya aje kwako, mwambie sawa Baba, nitakaa. Hata kama tutachemsha supu ya mawe Baba, tutachemsha na tutakaa, because ninakupenda na nitaendelea na kuambia watu nimeokoka, na wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na wewe ni baba yangu. That's all I know, Lord. Amen. Bwana asifiwe. Na nakuhakikishia ya kwamba kama vile Mungu aishivyo, hautapata results kama zile ulikuwa nazo. You will get positive ones ambazo wewe utakuwa ni ushahidi ya kwamba Jehova ni Mungu na yuko hai. Bwana asifiwe. Situkatalie hapo. Situkatalie hapo, wana wa Bwana. Situkatalie hapo. Hata kama uko na uchungu namna gani, katalia hapo. Hata kama kuko kugumu namna gani, katalia hapo. Hata kama adui wametoshana namna gani, katalia hapo. Hata kama wamekupangia nini na unajua, katalia hapo. Amen. Hautaongea naye dakika mbili na usije ukapata results. Bwana asifiwe. Si Mungu na wabariki na watendee mema leo na hata milele. In the name of Jesus.